Pumbavu mmoja wewe.
My dear,
Ni mimi umeniita au ulikuwa unaongea na simu?
nimekuita wewe my dear. Kipenzi, sweet king'ang'a, mwanamke anayetaka kuitoa roho yangu. Umedhamiria kabisa king'ang'anizi wewe.
Nilitaka nishangae na kuukumbuka usiku huu daima. Wewe Sengo kuniita mimi my dear? Ningeokoka na kutoa ushuhuda kanisani kabisa. Haya baba, nakusikiliza.
Acha kuniita baba yangu baba yangu. Nikasahau kabisa nilichokuitia. Yaani mimi mwenyewe hapa sielewi. Yaani kuna muda nakuona kama nakupenda, kuna muda naona kama sikupendi. Yaani nashindwa kuelewa kwa kweli kabisa yani.
Sikia Sengo, nikwambie. Siku zote hisia huwaga hazijifichi. Ingawa zinaweza zikakupoteza na kuziweka sehemu ambayo haistahili kabisa. Ila nachojua mimi, sisi tunapendana. Japokuwa sijui sana kati yetu ni nani anampenda mwenzie zaidi. Ila ninachokijua, mimi nakupenda na wewe unanipenda pia.
Mashallah. Sawa. Hapo hapo kwenye kupendana. Hivi unajua ukilipenda ua huwezi kulikata, utaliacha limea hata kama limeota katika bustani ya mboga mboga. Sasa hapo kwenye kupendana mimi nilitamani kabisa wewe uondoke uniache au mimi nikuache. Niondoke zangu huko na upajua. Lakini nimekaa chini nimewaza nikajua kabisa kwa sababu wewe unanipenda na mimi nakupenda pia. Ili tuendelee kupendana lazima mimi na wewe tupishane, ili mapenzi yetu yawe vizuri kabisa na kila mmoja awe salama.
Mbona sijakuelewa? Yaani kupishana kivipi yani?
Wewe si unanipenda na mimi sinakupenda pia. Kwa hiyo kama tunapendana ni bora kila mmoja, wewe uondoke na mimi niondoke. Kama kukutana tutakutana huko akhera madukani au magengeni, Mungu akipenda. Ila hapa kila mmoja achukue 50 zake. Wewe uende 50 zako na mimi niende na 50 zangu, ili mradi upendo wetu usije ukafa. Maana tukikaa humu upendo unaweza ukafa. Alafu sasa humu ndani katika hichi chumba tumwache huyo jini king'ang'a. Yes, kazoea kutusumbua. Tumwache humu katika hichi chumba tuone sasa atamsumbua nani? Kwa sababu wewe utakuwa umeondoka na mpango wako na mimi nitakuwa nimeondoka kivyangu. Tumuone nani atamsumbua. Umeona hilo idea langu libonge la idea hilo. Shabashi makaratasi mudandenya. Ina maana wewe una dharau zilizopitiliza, si ndio? Yaani mimi nimeamua kukaa hapa chini vizuri kabisa, nimeshindwa kulala na kupa muda wangu bure, ugaramii wala utoe hata shilingi 10. Unashindwa kunisikiliza, unalala. Kana kwamba wewe hauhusiki kabisa kwenye hichi kinachoendelea, si ndio? Sasa kama unalala lala. Eti shuka, eti. Kama unalala, lala hivyo hivyo. Kenge rangi rangi.
Inawezekanaje KaKoso haonekani nyumbani? Na kuna uhusiano gani kati ya upotevu wa KaKoso na hii pete? Mbona sielewi? Kwani Asma naye ni nani?
Nazijua kona zote vizuri za hii nyumba na nilihakikisha hakuna mtu yoyote aliyoko humu ndani kabla sijafunga mlango na madirisha. Wewe ni nani mpaka unamiliki ufunguo wa nyumba hii? Na kama hauna, umewezaje kuingia ndani?
Ni kweli Shavan, hakuna mwanadamu aliyekamilika, lakini mwenye akili ya utambuzi na maamuzi yanayomfaa mwenyewe. Kuliko kuamua kutaka kujua mimi nimeingiaje, ni bora utumie akili yako kuniuliza kaka yako yuko wapi.
Nisikilize wewe. Sihitaji kusikia ngonjera, hadithi, simulizi wala majadiliano ya aina yoyote ile, isipokuwa jibu moja. Kakangu yuko wapi?
Hasira ni baba yake chuki aliyezaa vita. Usikubali kukasirika panapohitaji utulivu. Shavan, naomba nikuulize jambo moja. Ni yupi mhusika mkuu kati ya yule aliyeanzisha na akashindwa kumaliza jambo kwa usahihi na yule ambaye hajui ameanzia wapi lakini akakamilisha jambo kwa usahihi zaidi? Ni yupi mhusika mkuu?
Aliyemaliza vita huyo ndio mhusika mkuu, na ndio anapaswa kuitwa shujaa.
Vizuri. Basi Shavan, wewe ndio unatakiwa kuwa shujaa kupitia hii pete, lakini kwa bahati mbaya umeshindwa kukamilisha jambo, lakini bado una nafasi. Kwa bahati nzuri ni kwamba hii pete hukuiweka mfukoni, maana vinginevyo ingekuwa ni habari ya kusikitisha. Na sasa taarifa inayosadikika ni kwamba kaka yako KaKoso atarejea nyumbani, japokuwa hawezi kukumbuka na kujua alikuwa wapi. Muhimu atakuwa salama, lakini kuna jambo unatakiwa kulikamilisha wewe. Ivae hii pete, hautakiwi kuivua kwa sababu yoyote ile mpaka pale kaka yako atakaporejea nyumbani, lakini usiitupe. Sijui yatakuwa ni masaa mangapi au ni siku ngapi, ila haitavuka wiki wala kugusa mwezi. Kaka yako atakuwa amerejea. Tafadhali hebu yafumbe macho kisha uivae hii pete.
Hey. Alafu wewe sasa hivi inabidi nikuchunguze wewe unatokea nchi gani? Yaani mtu unakuja tu ni from nowhere, unakuja unakaa nyuma ya mtu. Huo sio binadamu. Eh? Yaani huo ni unakuwa ni utu bila utulivu. Alafu bora hata ulivyotokea tu hapa. Alafu bora hata ulivyokuja. Hivi ile cheni wewe umewekea nini? Eh? Sababu nilivyompa tu Fei ile cheni amevaa akabadilika, amekuwa kiumbe cha ajabu. Mimi mpaka nikaogopa, unajua nimekimbia. Yaani kabisa nimekimbia, lakini mimi kazi yako nimekamilisha. Nimempa cheni na amevaa, kilichotokea ndo hiko.
Najua kazi yangu umeifanya kama nilivyokuelekeza, lakini kuna mtu ameingilia kati, hivyo kuna kazi nyingine nataka nikupe.
Ah, sasa kazi nyingine tena ya nini tena dada? Eh? Wewe umesema kwamba nikichukua ile Nikimpa Fei akikubali akivaa, mimi na wewe tunakuwa wapenzi tayari. Kwa sasa hivi hapa mimi na wewe, wewe ni mama mpenzi, mimi baba mpenzi, tunapenzika.
Oh, dada, karibu.
Asante sana. Wewe ni mkarimu sana, ila kuwa makini. Kuna watu wengine wanahitaji kukarimiwa. Wanaweza kuitumia hiyo nafasi kukudhuru.
Nina uhakika wewe sio huyo mtu mwingine, na pia huwezi kuniumiza. Bora umefika. Usiku wa jana haukuwa mrefu sana, licha ya SENGO kujaribu kuusogeza mbele. Lakini tulipata muda wa kulala kiasi kwamba yeye kalala mpaka sasa, kitu ambacho sio kawaida yake, kumaanisha kwamba kuna utulivu kidogo kwenye akili yake.
Sasa hiyo kazi nyingine kazi gani? Mimi bana, hiyo kazi nyingine mimi siifanyi. Mimi najua kazi yako nishafanya, nimeshaimaliza. Sasa hivi mimi na wewe ni wapenzi.
Nilikwambia mpaka SENGO na Fei waachane ndipo mimi na wewe tutakuwa wapenzi. Kama hutaki basi tuvunje maagano.
Sasa huku unapokwenda huko huko ni mbaya, eh? Hivi kwani unadhani mimi nitakubali hivi kila siku kabisa? Yaani huo mshepu kabisa ni ukose mimi. Yaani navuta picha siku hiyo nikikukamata. Kwa hapa ni kwa watu nje. Bana, mimi nitasema nini? Wewe mwenyewe ndio ushaamua hivyo. Haya, ni kazi gani hiyo?
Kwa sasa naenda kuimaliza ile kazi uliyoianza. Nikirudi nitakwambia ni kazi gani nataka nikupe.
Na sawa, haina shida. Acha wewe. Ah! Ilo shepu kama Sanchoka, kama Poshi Queen. Hatari. Yaani hapa. Yaani hapa nakwambia, yani hapa sikufutii picha. Yaani hapa siku nikikushika kwenye 18 zangu, wewe nifanye tu mtumwa hivi kila siku. Unanitumatuma tu, siku nikikukamata kwenye 18 zangu wewe. Hasira zangu zote nakumalizia wewe. Alafu siku hiyo sitafuti guest yani. Kigodoro hiki hapa hiki. Natafuta sehemu tu bangu kwenye kichaka, kwenye mjumba mbovu, na naweka chini natandika, dade kishebele shebele tu umu umu. Takoma utajuta kwa nini ulikuwa unanisumbua.
Kwa hiyo nyie hampendi kuniona mimi napata utulivu, si ndio? Hivi nyie mbona hamna utu nyie? Alafu wewe jini wa Itidenti, wewe hauna kwenu eh? Hauna kazi za kufanya? Au huko kwenu jini wamekufukuza? Maana asubuhi asubuhi kwenye vijumba vya watu mapema unaanza kuchamba umbea. Eh? Hivi nyinyi majini wa siku hizi mkoje nyie? Au wewe jini la mchongo kazi yako uongo uongo na umbea umbea? Kenge wa rangi rangi wewe.
Hapana dada, usifanye kitu chochote, usimkasirikie. Nakumbuka wewe ulisema kwamba taratibu atakuelewa. Naomba umsamehe.
Kumbe mnakaa undugu wa chini chini mpaka mnafikia hatua kuitana dada, si ndio? Alafu ukiulizwa kitu unajifanya wao mimi sijui chochote wakati unamuita dada. Sasa nisikilizeni nyie kenge. Mimi sasa hivi hapa nilipo nipo halele halele, yani ile ile kindaki ndaki. Siogopi chochote na wala siwazi chochote. Endeleeni kunijadili, mkimaliza mtasema. Toa kombe lako hapa.
Hata hivyo nilikuletea ujumbe. Kuna kiumbe atakuja hapa. Hautamuona bali utasikia sauti yake. Atakutaka uivue hiyo cheni na kuiweka chini. Kisha ikanyage kwa mguu wako wa kushoto. Na hiyo cheni itakuwa na nguvu ile niliyoiondoa.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya bila kukosea.
Sawa.
Nakutakia bahati njema.
Sengo. Sengo. Jamani, jamani.
Sawa Zumba. Najua kwa nini unacheka. Si kwa sababu tayari ushaonja pishi kwenye chungu ambacho nilihisi mimi mwenyewe ndo mlaji peke yangu. Ila nao ushaingia. Una haki ya kunicheka. Lakini hupaswi kunidharau kwa sababu malipo ni hapa hapa duniani. Na bado tunaendelea kuishi Zumba. Usilisahau hilo.
Mimi na demu wako yani hakuna kitu chochote kile ambacho sisi tumekifanya. Na hakitakuja kutokea. Umeelewa sijui. Sasa mimi vile sio vitu vyangu. Wewe mwenyewe nadhani unanijua vizuri. Mimi vitu vyangu vile mimi napenda wale wanene wenye nyama nyama wakitembea nyuma dana dana, ndo vitu vyangu mimi ninavyovipenda. Sasa mimi hapa ninachokicheka sasa, mimi na sasa hivi wote tuko sawa. Yaani single list membership. Mabachela boy.
Hem, nisikilize vizuri Zumba. Kwa hiyo ulifanya hayo yote ili mradi mimi nichukizwe, si ndio? Niweze kuachana na Fei. Sasa kwa taarifa yako, mimi siwezi kuachana na Fei kwa sababu kipindi tunakutana mimi na yeye, wewe haukuwepo. Kwa hiyo ufanye vitimbi vyote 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 unavyovifanya, hatuwezi kuachana. Labda tuamue sisi wenyewe kwa matakwa yetu, lakini sio kwa sababu yako ndugu yangu.
Fei, mimi sio mbaya wako na wala sio mgomvi wako. Lakini ipo hapo kwa kutaka kuimarisha mahusiano yako wewe na Sengo. Nikuombe kitu?
Kabla hujaniomba na kuniamuru, na kuomba onekana kwanza kwenye macho yangu kama kweli wewe ni mwema.
Sawa. Nitafanya hivyo. Lakini kwa kuwa mimi ndo nimeanza kukuomba, nitafanya kama unachokitaka. Ila tu tekeleza kile ninachokuelekeza.
Sawa, nakusikiliza.
Hiyo cheni uliyovaa shingoni kwako ulipewa kama zawadi, lakini sio zawadi njema kwako. Ivue.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wewe na Fei hamjaachana. Kivipi yani? Nime hapo sasa ndo naanza kupata picha. Wewe Sengo wewe mshirikina. Na umekutana na mshirikina mwenzio ndio maana. Labda nikuulize kitu. Yaani ukikaa tu, ukimwangalia tu, ukimwona tu yule binti, ukimtazama, unaona yule binti ni binadamu wa kawaida yule?
Unamaanisha nini kusema kwamba namuona kama binadamu wa kawaida? Kwani ukikutana naye unamuonaje?
Sikia Sengo. Yaani wewe ukubali ukatae, Sengo wewe ni mshirikina. Na yule binti ukutana naye yule ni mshirikina mwenzako. Amekuzidi mbinu, ndio maana mpaka sasa hivi yani upo naye. Mimi nikaa ninajiuliza, madem zako wote yani wewe hukai nao zaidi ya mwezi, yani tayari mshawagana. Yule kwa nini mmekaa naye muda mrefu hivyo? Kumbe wote wawili ni washirikina, mmekutana, lakini yule binti amekuzidi mbinu. Sasa nisikilize. Mimi kivyovyote vile mimi siwaogopi. Yaani siwaogopi kama hata kama mkiwa nyinyi wawili ni washirikina, siwaogopi. Kivyovyote vile. Hapa nilipo hapa ninavutia upepo tu. Nyinyi wawili mwezi mimi mkanishinda nyinyi. Kivyovyote vile yani hamnishindi. Na kama hivi nahakikisha nyinyi wawili nyinyi mpaka mnaachana. Yaani nyinyi mtaachana tu iwe isiwe.
Huyu jamaa ana nini? Sasa mimi na Fei tukiachana yeye anafaidika na nini jamani?
Usiitupe. Iweke chini taratibu. Ikanyage na mguu wako wa kushoto. Hakikisha mguu wote unafunika hiyo cheni. Isionekane hata sehemu ya hiyo cheni. Fei, unatakiwa kuniamini. Ikanyage hiyo cheni. Si unataka kuniona? Ukiikanyaga tu, basi hapo hapo utafanikiwa kuniona.
Ila mimi nahitaji ucheze na akili yake. Ili kucheza na akili yake, zifuata hatua mbili tu, usikubali kuhitimisha.
Naomba nifafanulie kidogo hapo kwenye hatua.
Sawa. Utaivua kama alivyokuelekeza. Hiyo ni hatua ya kwanza. Kisha utaiweka chini. Hiyo ni hatua ya pili. Lakini usikubali hata kujaribu kuikanyaga wala kuigusa kwa mguu wako wa kushoto. Mwisho utachagua wewe, uitupe ama uivae.
Kama unataka nifanye kile unachoniagiza, onekana kwanza kwenye macho yangu. Alafu nitafanya kila kitu ambacho utaniambia.
Wewe tena. Mnaambiana yani. Sababu muda si mrefu mtaka kuonana na kile kibwana chako kile. Ah, na wewe niambie, unalipi jipya?
Zumba, usipokuwa makini na huo ulimi wako, basi utaponza hicho kichwa chako ulichokibeba kama mzigo. Naomba kuwa mstaarabu, usikilize kwa nini nimekusimamisha hapa.
Wewe kuwa na adabu. Usinitukane. Hivi wewe unaweza mimi kunisimamisha? Yaani wewe kabisa unaweza kwamba ukafanya ukanisimamisha mpaka nikasimama. Wewe unaweza? Yaani usipoangalia nitakutia makofi wewe. Nitakupiga makofi. Naona sasa siku hizi sasa unataka kuleta mazoea, tuzoeane. Au unautaka nikupe, unautaka nikupe? Alafu usipoangalia, usipochunga nitakukata makofi.
Hivi unadhani unayo jeuri ya kunyanyua hata kidole chako kutaka kunigusa kama nisipotaka uniguse? Ah? Kwani sio mstaarabu tukamaliza vizuri kama tulivyoanza?
Eti kwamba eti siwezi kukugusa hata kwa kidole changu. Wewe una nini wewe? Eh? Yaani kwamba mimi nisiweze kukugusa hata kwa kidole changu. Wewe si kahaba mmoja tu wewe. Wewe si maraya tu wewe. Wewe si unajiuza tu huko. Eh? Wewe nitakupiga mimi. Hivi wewe mimi unanichukuliaje? Yaani sasa hivi kwa jinsi unavyoniona unanichukulia kama vile makalio yako yani. Ndio jinsi unavyonichukulia. Eh? Wewe usitake nikachukua sheria mkononi nikakuumiza. Sababu kiyote mimi wewe hunishindwi. Nitakupiga na kufinyanga finyanga, ukaja na bwana wako tena vile nikaja nikafumua vizuri vile vile yani. Nikawapiga wote wawili. Yaani mimi ninavyoongea, ngoja sasa nikuonyeshe jinsi gani watu tulivyopitia jeshini, tukafanya mafunzo ya jeshi, eh? Sasa hivi ninakupiga, ninakufunua, ukamwite huyo maraya mwenzio, mje kwangu na wote wawili niwapige niwakande. Pumbavu mmoja wewe.